Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akipenda Mwenyezi Mungu nitasoma hadithi tatu. Hadithi ya kwanza inahusu fadhila za kumsaidia mjane na maskini. Hadithi ya pili, pale anapopatwa Muislamu na magumu, na hadithi ya tatu, faida ya siku ya Ijumaa. Nitaanza na hadithi ya kwanza ambayo inayosema kwamba fadhila za kumsaidia mjane na maskini. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imesimuliwa kutoka kwa Abi Hurairata, Allah mwie radhi, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani ziwe juu yake, qala, alisema, as-sa'i ala al-armalati wal miskin, mwenye kusaidia wajane na maskini, kalmujahidi fi sabilillahi, atapata malipo mfano yule ambaye anayepigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa kalqaimi la yaftiru, na atapata malipo mfano yule mtu ambaye mwenye kusimama ambaye hachoki. Wakasaimi la yaftiru, na atapata malipo mfano ya yule mtu ambaye mwenye kufunga ambaye hafungui. Ndugu zangu katika imani, mjane ni mtu ambaye anadhalilika katika jamii. Mjane ni mtu ambaye tunamuona hana thamani yoyote. Mjane ni mtu ambaye atapitia vishawishi vingi kwa sababu ya lile ambalo lilomkuta. Mjane anapoondokewa na mwenza wake au mume wake, walioko pembeni inakuwa ni sababu ya wao kupata fursa ya kwenda kusababisha yule mjane ambaye aweze kuyapitia magumu. Tunatakiwa wewe na mimi kumsaidia mjane ili aweze kuepukana na hizo adha, kwa sababu tusipomsaidia mjane anaweza akaingia katika vishawishi vingi, atafanya yale ambayo hajaruhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaweza akaingia kwenye zinaa, anaweza akaingia katika uchafu wowote ule, kwa sababu tu ya kuangalia aweze kutimiza mahitaji yale ambayo alikuwa anatakiwa kutimiziwa. Kwa sababu mjane anavyoachwa, hendikawa wengine wanaachwa na watoto wadogo. Kila anapoangalia yule mtoto wake anavyomtizama, anamwangalia mama anahitaji kunisaidia. Anaona mama hawezi kunisaidia, babangu alikuwa ananisaidia. Na hicho ndio kitakachompelekea huyo mjane huyu kwenda kufanya yale ambayo ni ya haramu, ili aweze kutimiza ama kutimizia familia yake kila ambacho kinachohitajika. Lakini tukichukua jukumu la wewe na mimi kumsaidia mjane huyu, anaweza akaepukana na yote. Pia maskini ni mtu ambaye amesahaulika sana. Maskini tulishazoea ni yule mtu ambaye wa kuombaomba. Maskini sio mtu wa kuomba, ndugu zangu. Maskini ni yule mtu ambaye anajua kwamba asubuhi nitapata chai, lakini mchana wake haujui. Lakini ukiamua kumsaidia maskini yule, utapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mwenyezi Mungu au kwa nini Mtume alisema kwamba atakayemsaidia mjane na maskini? Alifananisha ama akalinganisha na wale waja ambao waliotangulia mbele za haki, walipigania dini ya Uislamu, walipigania jihadi. Mimi na wewe hapa tukiambiwa kwamba tutoke tukapigania dini pale, labda kuna Muislamu ambaye anadhalilika pale nje, tukiambiwa tutoke tukamsaidia, wallahi kati ya 100 anaweza akatoka mmoja. Lakini Mtume aliona hili umati wake sisi ni wadhaifu, tusingeweza kwenda kupigana jihadi sisi ile ya kushika mapanga na marungu. Ndio maana tuliambiwa kwamba tuwasaidie wajane na maskini. Tukiwasaidia watu hawa tutapata thawabu nyingi, tutakuwa tumejiweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya pili inasema anapopatwa na magumu Muislamu. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imesimuliwa kutoka kwa Abi Hurairata, Allah mwiye radhi, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani ziwe juu yake, qala, alisema, ma yusibu lmuslima, hapati muislamu yoyote, min nasabin, na tabu, wala Wala maradhi, wala hammin, wala huzuni ya moyo, wala hazanin, wala huzuni ya nje, wala ghammin, wala tatizo lolote, hata shaukati yushakuha, mpaka ule mwiba wenye kumchoma, illa kafara Allahu biha, isipokuwa Mwenyezi Mungu msamehe mtu huyo, min khatayahu, baadhi ya madhambi yake. Hadithi hii imesema yote ndugu zangu. Hapati Muislamu na chochote kile chenye kumwangamiza au chenye kumuumiza, mpaka mwiba wenye kumchoma. Mwiba huu ambao utakao kuchoma, tunaweza tukawa tunatoka hapa tukachomwa na miba, badala ya kusema ya kumshukuru Mwenyezi Mungu tutaanza kusema mwiba huu umetegeshwa mimi. Hapana. Na ndio maana huwezi kupatwa na shaka ya moyo, huwezi kupatwa na lolote katika maisha yako ndugu zangu. Muislamu amejengewa misingi ambayo ilo bora, misingi ambayo ya kumwendesha yeye na familia yake. Namna utakavyojikuta wewe unavyojiendesha katika maisha yako na familia yako, kama ukijiendesha kwa ajili ya kumtegemea Allah, Allah atakuongoza. Tutasamehewa madhambi yetu ndugu zangu. Subira ndio kitu cha muhimu. Subira ni ngao ya Muislamu. Likikupata lolote, mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mlilie Mola wako. Yeye ndo alipanga kadari hii ikupate na wala si mwanadamu. Mwenyezi Mungu hajaimpatia mja wake mtihani ambao hawezi kutatua, hawezi kumudu. La hasha, ndugu zangu. Kila mtu anapopewa mtihani wake Mwenyezi Mungu anajua na anampa kila mmoja mtihani wake kutokana na namna yeye atakavyoutatua. Tunatakiwa kuwa na subira sana katika maisha ya Uislamu huu. Wewe mama ukiwa na subira tayari utakijenga na kizazi chako. Lile ambalo unalifanya wewe kwa ajili ya kheri, kizazi chako na chenyewe kitakuja kukiendeleza kile. Hadithi ya tatu ambayo ni faida siku ya Ijumaa. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imesimuliwa kutoka kwa Abi Hurairah Allah mwiye radhi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, qala, alisema, idha qulta li sahibika yaumul jumu'ati, yoyote atakayemwambia jirani yake siku ya Ijumaa, ansit, nyamaza. Wa imamu yakhtubu, na imamu akiwa anahutubu, falaqad laghauta, atakuwa amefanya upuuzi. Ndugu zangu katika imani, sana sana sisi wamama tulishazoea tunapofika pale msikitini tunakuta imamu anahutubu. Unataka kupita safu ya nyuma, unataka kurukia safu ya mbele. Haitakiwi ndugu zangu katika imani. Imamu akiwa anahutubu, hata kama ukikuta msikiti haujajaa, safu za mbele hazijajaa, kaa nyuma mpaka imamu amalize kuhutubu, kwa sababu tutakuwa tunakosa faida za siku ya Ijumaa, tutakuwa tunafanya upuuzi. Unavopita pale, unapopita wale ambao wamekaa safu za nyuma huku, unashughulisha akili yake kukuangalia wewe na kukutizama wewe. Hawezi tena kusikiliza kila ambacho anachokihutubu imamu. Na ndio maana tunaambiwa tuwe tunanyamaza msikitini, tusiwe tunaongea imamu akiwa anahutubu. Tusiwe tunaenda msikitini kwa ajili tu ya kujionyesha, kwa sababu tunaweza tukaingia msikitini lakini kumbe imamu anahutubu, sisi tunaongea, tutakuwa hatujapata chochote, kama vile tumeenda tu kutizamana na wengine. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu ajalie sisi wanawake tu ni wenye kufuata safu za mbele, na kama wewe unataka kukaa safu ya mbele, unatakiwa uwahi msikitini. Ukishawahi msikitini, utakaa ile safu ambayo unaitaka wewe. Tusipende sana kuchelewa, halafu tukikuta imamu anahutubu tunaanza kupitapita watu, tunaanza kurukaruka. Wengine akikuta mtoto amekaa safu ya mbele, anaenda anamtoa. Wewe ni mtoto, rudi nyuma. Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Mtoto huyu ni mtoto mdogo ambaye amewahi na kukaa safu ya mbele. Wewe mama umekuja umekuta imamu anahutubu uko nyuma, unaenda kumtoa yule mtoto. Kwa nini tunafanya hivi?
Mtoto anajua thamani, kumbe imamu akihutubu natakiwa kukaa kimya. Natakiwa niwahi msikitini ili niweze kukaa safu za mbele, nisije nikawasumbua watu. Lakini sisi wamama tulishazoea, sijui niseme ni mazoea, sijui niseme ni nini. Mara nyingi tunaona misikitini tukikuta watu wamekaa safu za mbele, tunataka kurukia imamu anahutubu, lakini hayo yote ni kutokujua, sijui niseme hivyo, ila nina imani insha Allah, kwa uwezo wake Allah, tukiingia darasani haya yote tutayajua, hatutafanya makosa tena. Muislamu anapotaka kutengeneza pepo yake lazima asimame na imani yake na misingi yake, atakuwa amefaulu. Lakini kama hutaki kufanya hivyo, lazima utakengeuka na utayacha yale ambayo ameyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.